Mimi kama mimi na hofu kubwa, siku yote nitapotea bila kuonekana. Kwa kitendo cha nini? Kusujudi tu kumshukuru Mwenyezi Mungu, kuongelea swala la tembo nyama. Japokuwa yatafika leo hii kabla ya jioni, lakini usalama wanaacha kufanya yao, wananifuatilia mimi kila siku nyumbani. Nikirudi pwani, bwana ilikuja gari hapa kuna fulani fulani wakoja wako hivi hivi. Kwa tatizo la nini? Tembo nyama. Serikali ya kijiji tumekataa kubishana na kiongozi wetu kutokana na nini? Swala la tembo nyama. Aje kama hapa, aje kuongea na wananchi. Imekuwa kero. Kumbe maadui wa tembo nyama wapo wanajulikana. Tunahangaika sisi mheshimiwa, tunakuomba chonde chonde kwa niaba ya wenzangu na mimi binafsi utusaidie hili swala, tuwe huru watu wa Kanga kuhusu swala la tembo nyama. Wachawi wapo, wafuatwe.
Tulimuita hapa mkuu wa wilaya aje hapa atusaidie kuhusu jambo hili, katugomea. Tukamuita mara ya pili, akaja tena, alitumwa, alikuja katibu tarafa hapa, tukamwita aje, katugomea. Sasa sijui kama tumemkosea au kama kuna mahala tumeteleza wananchi wa Kanga au vipi. Naomba sasa taarifa nilizonazo kwenye hicho kikao cha banja kilichofanyika, alisema kwamba siji Kanga, labda mnite. Mimi nina hofu ya kumwita kwa sababu hata ukimwita haji. Sasa niseme tu kwamba mkatusaidie aje Kanga naye aseme neno kuhusu neno hili. Kuwalaumu madiwani wetu, kuwalaumu wabunge wetu, na kwamba hiyo ije itumike kwamba ndio sababu ya kuwanyima kula, mimi naona hiyo sio sawa. Twende nalo hili jambo kwa kufuata taratibu mpaka lifike mwisho wake.
Mimi mbunge wenu sijui chochote, sijapewa taarifa, sijatumiwa meseji, sijashirikishwa, sijaulizwa kitu chochote. Naomba niwape taarifa leo mbele yenu, na maneno haya nayaongea leo na niliyaongea jana. Jana tulikuwa na kikao cha kamati ya fedha, nilisema kwamba kwenye jambo hili mimi sikushirikishwa kwenye kitu chochote, na mimi naomba niulize hali ilikuwaje.